Naomba nisome sasa. Nimesema Waibrania sura ya 11 kwanza mstari wa kwanza. Maanake ukishindwa kukielewa unachokihitaji, unachokiita kikusaidie kwa maisha yako yote kwa ujumla, na ukishindwa kutambua hili, maanake kabisa ni kwamba ndipo utajikuta unaona mbona kana kwamba nimefundishwa ninaabudu Mungu yuko hivi, Mungu tukisema hivi ndio anatokea. Kwa nini atokei sasa? Ndo chanzo cha watu wengine unajikuta kabisa anatoka kwenye system fulani, kwenye kikundi amefundishwa hivi, anapoona kina majibu utaona kabisa ameacha, amewakimbia wachungaji kwa sirisiri ili wasimulize kwa nini umeacha. Akaondoka kwa sababu hakupata nguvu, akukijua alichokuwa kikiendea. Umenielewa? Bora niende kwa waganga. Hapana, kama ni hivi sasa, muda wote huu nimeomba, nimewambiwa nikifanya TV kuna mambo yanatokea. Anasema Waibrania 11 mstari wa kwanza hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Umenielewa? Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu narudia. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani. Kwa maana wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wake wa tatu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani, mstari wa nne, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ajapokuwa amekufa angali ananena. Mstari wa tano, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Umeelewa? Tumeona hatua ya kwanza kabisa hapa ni kwamba kumbe Mungu ana sifa ya kuumba kitu. Umeelewa? Ugonjwa unaumbwa, unatengenezwa kwa matamshi. Umeelewa? Ikiambatana na roho fulani ambayo ni ya upotofu, ya giza. Sasa Mungu ana sifa ya kuumba kitu, anaweza akaumba uzima. Mahali palipoharibiwa panaweza kuumbwa na kutengenezwa pakakaa imara. Umeelewa? Sifa ya Mungu ni kukitengeneza kitu kilichokamilika kwenye maisha ya mwanadamu. Umeelewa? Mtu halisi ni mwanadamu. Utakapomwona mtoto amezaliwa kwa mara ya kwanza, anakuwa na miezi mitatu minne, amekamilika, hana kasoro yoyote. Umeelewa? Sasa ndiyo halisi ya Mungu, anamshusha mtu, anakuwa amekalinda katoto kadogo tumboni kanazaliwa, anamwanisha sasa mwanadamu aliyekamilika ndo yuko hivi, sio mgonjwa. Umeelewa? Sasa kumbe anaumba. Sasa kama kuna ana sifa za kuumba huyu Mungu, kitabu cha Petro wa pili ile sura ya 5 mstari wa 8 anazungumza sema kwamba shetani ni kama simba ungurumaye, uzunguka zunguka kutafuta mtu mmoja ambaye awezekana kuna mahali amejisahau ameze. Umeelewa? Sasa yeye ni mtu wa kuiga, anaiga kitu, anakopi, ana uwezo kidogo sana. Umeelewa? Ndio maana utajikuta sasa anatuletea matatizo kama haya. Amemeza mtu, amemkuta mtu akameza. Sasa mstari wake wangapi ndio pointi yangu? Mstari wa 6 anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Umenielewa? Hii ndiyo pointi yangu. Unapokuwa ukimwendea Mungu, cha kwanza kabisa kinachokutakiwa pamoja na yote, lazima uamini kwamba yupo. Nje ya hapo, hata kama utaomba masaa 10, umeelewa? Kwa sababu fundisho tulio nalo Linatufundisha tu kutuongoza, kutukalilisha maombi fulani, lakini tusipokalilishwa kuwa na imani ya tunachokiomba kipo, maanake tutakuwa tunajichosha. Umenielewa? Sasa hii kama tunavyoendaka kwa waganga ili tusaidike, tutoe 300,000, 800,000, umeelewa? Tupeleke ng'ombe nje ya kale ka sadaka, kale ka kuku nje yako, tupeleke ng'ombe kwa sababu ya mtu amepona. Kwa Mungu sasa sadaka yenyewe hiyo 800,000 yenyewe, ng'ombe hiyo ni ile sasa inaitwa utakatifu, umeelewa? Naomba nimalizie na kitabu cha Zaburi. Kinachohitajika kwako rafiki yangu na kinachohitajika kwa mke wako ili sasa muweze kuishi salama kama mnavyotamani ni hivi: mnapokuwa ukipiga goti hapo, ni kwamba amini huye unayemwomba yupo, na haiwezekani kumpendeza pasipo imani. Imani inatokana na nini? Lazima hiyo imani ili iweze kuwepo, upate muda sasa, utafute mazingira kila wakati yanayokufundisha na kukuonyesha kumbe huyu Mungu ni halisi. Umeelewa? Ukae na watu karibu wanaomsema huyo Mungu, na unavyoona analeta majibu baada ya kuenda mahali ulikuwa mgonjwa, ukaenda mahali kwenye system ya watu wanaomwamini Mungu yupo, unajikuta kuna nuru inaingia, kuna ugonjwa ulikuwa umekusumbua unakuwa upo. Umeelewa? Sasa wale watu ndio sahihi, lazima ukae nao karibu. Naomba nimalizie hii Zaburi ya 51. Kuna mahali ipo hapa, Mungu nisaidie. Nisikilize sasa hapa. Zaburi ya 51 mstari wake wa 17 anasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudhalau. Umeelewa? Sasa kumbe tunaona kitu kimoja kinachotakiwa tu hapa, sadaka ya kweli ambayo uponyaji wa mwanadamu yoyote, eza na kifungo cha dhambi, eza na kifungo cha chuki, eza na kifungo chochote cha uongo au hali yote ya kuabudu miungu, anapojaribu kutoa moyo huu kama sadaka, tayari mbele za Mungu anafungukiwa, milango yake inafunguka. Umeelewa? Kama ni mgonjwa tayari uzima unakuwa umefungulia milango ya kupona. Ubarikiwe sana. Nadhani hayo umenisikiliza yote na kuna kitu umekipata, si ndio mtu wa Mungu? Halo, unanisikia?
Nakusikia.
Natamani ukiri maneno haya, sawa?
Ndio.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
ninakushukuru. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru.
nakushukuru.
Ukiwa mke wako umemshika yale magoti, sawa?
Naam.
Mke wako mshike tu hiyo miguu inayouma, alafu ndo tukiri ya maneno. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutukuharibika. Tayari? Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru
ninakushukuru
kwa sababu
kwa sababu
umenipa mamlaka.